Nimeshuhudia mimi, niwahi kuripoti story moja, kuna mtoto alibakwa, lakini mwisho wa siku hospitali majibu yakatoka kwamba kweli amebakwa. Ikabidi waende polisi. Polisi kufika kule ikasemekana kwamba yule mtoto hajabakwa. Yale majibu yameandikwa kwa Kiingereza kwenye ile fomu ya hospitali. Wazazi wale hawajasoma Kiingereza. Kufika kule askari akachukua karatasi akasema mtoto mbona hajabakwa? Majibu si hapa, sema wanaambiwa wale wazazi. Kumbe kuna kitu nyuma pazia kilikuwa kinaendelea. Wazazi wale wakaandamana na wananchi wakaandamana mpaka katika hospitali husika, mpaka kwa mganga mkuu wa hospitali. Waandishi tukakuwepo pale kama kawaida yetu. Mganga mkuu akathibitisha, jamani, majibu haya hapa mbona yanaonyesha kabisa sisi tumeandika hiki, kwa hiyo isipitishwe pindishwe hii, sisi hatuna dhamana hiyo, sisi tumeshasema huyu mtoto majibu haya hapa najionyesha, kwa hiyo yaende mahakamani.
Amebakwa kweli.
Kwa nini askari wao waseme hivyo? Kwa hiyo nyinyi kama watu wa wanaharakati, matatizo kama haya huwa mnasolve vipi linapotokea swala kama hili?
Ushahidi huo namba moja ni kitu cha kwanza. Askari ni mtu na mwenyewe pia huyo aliyosema hivyo ana bosi wake, ana watu. Kwa hiyo yani ukisema utaishia hapo hapo, unajua unaweza hata ukaishia kwenye serikali ya mtaa na ukakatishwa tamaa.
Yes.
Angalia, yani wewe cha muhimu ni kuisimamia haki yako. Haki ya mtoto lazima isimamiwe. Askari amesema hivyo, ni mara nyingi tu tunafanya kazi nao hawa askari pia, changamoto kama hizo zipo na tunaziona, lakini ukiamua kuisimamia haki, mimi nimeshafanya kesi ya mtoto mmoja, yule mtoto mpaka pale ya polisi wakawa wananiambia huyu mtoto ni mwenda wazimu. Kumbe yule mtoto alikuwa anafanyiwa ukatili wa kingono toka akiwa na miaka 6, amekuwa depressed, yani to the, yeah, mpaka unaweza ukamwona chizi. Mimi nikamwambia yule askari, nikamwambia sikiliza, hata mwenda wazimu ana haki. Ana haki na hiyo haki yake ni lazima tuisimamie. Twende tufanye waliofanya hicho kitendo wapate haki yao, alafu mtoto tutampeleka kwenye hospitali ya vichaa. Tumekwenda yani unajua inafikia moment ni lazima tubishane kwa hoja, sio kwa kuvunjiana heshima na nini, lakini tuonyeshe mimi ni mzazi, nikimwangalia mtoto wangu namuona amebakwa, wewe unasemaje hajabakwa? Huyo mtu ana bosi wake, nenda juu, omba kuonana na bosi wake, na bosi naye apewe rushwa. Huyo ana nafasi yake, na huyo bosi wake pia na wa juu yake, hivyo tupate huo ujasiri wa kwenda mbele na mbele na mbele ili kuhakikisha kwamba watoto tunaweza kuwasaidia na wakaweza kupata haki zao, hasa kwenye ukatili.
Sasa Hilda, mimi kuna story nilisikia ni kwamba kwanza kabla sijauliza swali langu, familia nyingi zimekuwa, especially wazazi wamekuwa wako busy sana na kazi, mpaka inafikia stage hawana mida ya kukaa chini na kuongea na watoto wao.
Yes.
Hii kesi niifupishe isiwe ndefu, ni kwamba mtoto alikuwa analelewa na mfanyakazi. Mfanyakazi akawa anapewa shilingi 5,000, anaingia mwanaume anamuingilia yule mtoto, anambaka na kinyume cha kwa maumbile. Kwa hiyo ile situation wazazi hawakunotice. Aliyekuja kunotice ile situation ni mwalimu wake wa shule. Baada ya kumuona mtoto ikifika muda wa kwenda nyumbani kama anakuwa down au katika masomo hana furaha, akamuita akampa pipi, akamwambia nielezee shida ni nini. Akamwambia mimi nikirudi nyumbani dada, kuna mtu anamuingiza nyumbani ananifanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Mwalimu ikabidi aanze kufuatilia. Kwenda kufuatilia ikaja kujulikana ni kweli. Lakini wazazi wanakuja kupigiwa simu, wanaulizwa, mzazi anasema mimi sijui chochote kinachoendelea. Kwa hiyo mwalimu alikuja kusaidia. Wewe unahisi wazazi wafanye nini ili waweze kukomboa watoto wao katika hizi situations za kuingia katika ukatili?
Nafasi ya mzazi kwenye malezi ni yani chochote ambacho kinamtokea mtoto, chochote ambacho kinamkuza mtoto, mwenye nafasi kubwa ni mzazi. Sasa hivi ni kweli wazazi wengi tunajitoa, naweza kusema tunajitoa fahamu, tunaona kwamba tunajipa ubize. Mimi sijaona huo ubize wa kunifanya nishindwe kumwogesha mtoto wangu leo. Nishindwe hata sio kila siku, hata mara moja kwa wiki.
Tunaongea hapa kila siku jamani, tusiwe busy sana.
Hata mara moja kwa wiki muogeshe mtoto wako akitoka tu shule, hakikisha upo pale unamuogesha. Jamani, hutakosa ruhusa hiyo mara moja kwa wiki kuja kumwahi mtoto wako. Kitendo cha namna hiyo kilipofanyika siku ya kwanza, kwa mzazi ambaye unamfahamu mtoto wako vizuri, ungemuona alivyozubaa, ungemuona anavyotembea, ungemuona ambavyo anakuangalia. Unajua kuna wakati mtoto anakuangalia, anataka kukuambia kitu, hivi nikwambie, yani unamuona tu huyu ana swali, ana kitu, anaogopa na nini, unaona. Kwa hiyo uzazi huu wa sasa hivi wa kuona kwamba tuko busy na tunawaamini. Ngoja nikwambie, house girl ametoka kwao, huwezi kujua kule amepitia nini. Yaani sisi tunawapata house girl wakiwa wakubwa, hujui kule kwa amepitia, mwingine ndo huko ameumizwa, anakuja kufanya revenge kwa watoto wako.